Nishtulie boda hapo.
Kwani wewe unaelekea wapi?
Mimi niko naingia Bonyokwa.
Hapo Bonyokwa waga ni 4,000.
Eh, sawa tu nishtulie, hamna shida. Karibu.
Sasa huyu dada eti alikuwa anaenda sehemu ya buku. Dada shuka.
Sio, ungempeleka tu, hamna shida.
Ah we, yaani 4,000 kwa 3,000 kuacha kichwa.
Unadharau hela wewe.
Wewe ni sawa hata useme hivyo, lakini hii 4,000 wewe 1,000 shuka. Kuacha kichwa dhambi.
Ungempeleka tu ndugu yangu.
Hapana ndugu yangu. 4,000 na 3,000 na 1,000 ipi kubwa? Eh. Pole dada.
Bora abiria basi.
Kwani wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Eh, Jumatatu asubuhi sana.
Ulikuwa unaelekea wapi mkuu?
Eh, naelekea Kariakoo.
Kariakoo.
Eh,
Ah, Kariakoo pale 15,000.
Sawa. Lakini una abiria. Nenda pale nitie boda mwingine basi.
Ah, kuacha kichwa dhambi. Huyu 4,000 wewe 15,000 kaka shuka.
Mwanangu mbona tamaa sasa rafiki yangu.
Hata ungekuwa wewe usingeweza. 15,000 kwa 4,000. Wewe. Kaka twende.
Biashara iendi hivyo.
Ndio inavyoenda.
Biashara iendi.
Ndio inavyoenda.
Au kapipi nipigie.
Eh, we. Kaka twende.
Kariakoo twende niwaishi basi.
15,000.
Ah, sawa, haina shida. Twende niwaishi, niwaishi basi.
poa. Ah.
Sawa. Kwa hiyo umesema leo mfungui? Oh my God. Ah, basi sawa, basi sawa. Ngoja turudi nyumbani basi. Haya, kesho sawa. Haya. Ah, kaka isi samani bana. Kazini kule leo hawatafungua. Kwa hiyo
Tungeenda tu hata uwaone uwahakikishe.
Ah, hamna, chukua tu hii hapa 2,000 ya usubuhi.
Watu hawaeleweki, wanaweza wakwambia hawafungue kumbe wamefungua.
Hapa umefunga. Huyu ni meneja kwa naongea naye. Hii hapa tu 2,000.
Au tungeenda kwake afu ndio twende ukahakikishe.
Siwezi kwenda, inabidi nirudi nyumbani niendelee na tiba zingine. Bana, chukua tu hapa 2,000 ya usumbufu. Hatujaenda popote hata hivyo. Nashukuru sana kaka.
Lakini tungeenda kuwaangalia, wanaweza wakwambia alafu baadaye wakafungua.
Ah, wamefunga. Nashukuru sana kaka. Rudi nyumbani. Nashukuru sana.
Sio tungeenda kuwahakikisha.